Ukiangalia vizuri, kuna wakati fulani walikuwa wanasema kuwa huu uwanja haufai kutumika katika mchezo wa mpira wa miguu, sana sana KPL, Kenya Premier League, ambapo kuna wengi ambao walikuwa wanasema kuwa ule mchezo ambao unafaa uchezwe pale ni NSL, unaona. Lakini sasa sijui ikakuwaje tena wakadivert mchezo ukachezwa pale.
Nadhani uwanja wote tu unaweza tumika maadamu watu wawe disciplined. If people are disciplined, uwanja unaweza ukatumika tu pasi na kujali uko wapi. Lakini sasa kwa vile binadamu sio mtu wa kutabirika, na hususan Mwafrika, na ukishajua trend za watu pia lazima uchukue tahadhari, kwa sababu katika hili unapozungumzia uwanja kutotumika, labda pengine waliangalia mitazamo kadhaa. Kuna timu ambazo zinaweza peleka pale ikawa haina shida, unaona, na hata in case of vurugu, kama ni timu kubwa Gor la labda pengine Shabana na bla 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 katika uwanja wa Kasarani, ni rahisi sana kufanya nini, contain situation. Lakini kwa upande wa Dandora it's very difficult. Movement yenyewe hata gari kuingia na kutoka ni problematic. Even though ni uwanja mzuri ambao ni wazulia, ni uwanja ambao ukifika kwa ajili ya kupata burudani na kushabikia timu, it's a very nice place. Unaweza fika ukatulia, unakaa kwenye seat.
Naam.
Serikali ya county imejizatiti kuna hiyo uwanja, huo uwanja una historia ndefu, manake nilikuwa nazungumza na one of the boys from the area, anaitwa Zangi. Zangi alikuwa mchezaji wa zamani wa Mathare United, Kimbo na kadhalika. Huo uwanja wa Dandora huo ulikuwa unakuwa grabbed in 90s, ilikuwa inakuwa grabbed na wanyakuzi wa ardhi, na hata beacons ilikuwa ishawekwa kabisa, hata kwa chief pale ilikuwa sehemu ya uwanja, unaona, ikishikana na Tom Mboya Primary.
Naam.
Lakini sasa wale vijana baada ya kufukuzwa wakaenda kucheza kwenye uwanja fulani pale ni karibu na dumping site katikati. Unajua pale kuna moshi, moshi ambao unajua pale moshi ni throughout kwa sababu kuna takataka zinachomwa.
Sure.
Yeah, so wale walikuwa wanatatizika kifua na kohoa, saa zingine hata kama ni mchana waoni wanacheza, wakasema hapana, wacha turudi kwa grao. Wakirudi bado Wamasai wanawafukuza.
Aha.
So kuna siku wakasema haiwezekani, wacha tuende tukae kwa, wakitufukuza pia tunawatimua. So ikafika mahali wakawa wanavurugana wanavurugana, ikafika wakachukua hizo, waliweka beacons mpaka wakaweka sengenge hizi, wanapiga ua. Jamaa wanachukua hizo miti hizo wanapelekea jamaa fulani alikuwa anachoma mandazi hapo. Wanampa zingine wanamuuzia. So ikaleta noma sana. So there's a politician mwisho akaingia, alikuwa anaitwa the late Mugabe Were. Mugabe Were akaungana vijana wakasema uwanja tutai protect kwa faida ya vijana wao wakichezea hapa. Wakina Zangia and the rest wakaipigania, hata wakina Gidigidi Majimaji hawa, wakina Gidi na Maji, unaona. Wengi wa hawa vijana walikuwa pale Dandora. So mpaka leo uwanja ukawepo, na baada ya Mugabe Were kuuawa na Sonko akachukua usukani akaanzisha utaratibu wa kuujenga, na baada ya kufurushwa akauacha njiani. Mheshimiwa Sakaja akaja. Kwa bahati mzuri hakubeba ujinga ule wa kuachana na miradi aliyopata ikiendelea, so akaiembrace na aka make sure umekamilika, unaona. So pia sifa ziendee viongozi ambao wamefanikisha uwanja huu uwepo, na uwanja umejengwa kwa faida ya matumizi ya kukuza vipaji. Kwa hiyo kuna zile high voltage matches zinaweza wekwa kando, lakini zile ambazo zina low risk zinaweza tumika pale kwa mtazamo wangu. So sio sawa kabisa upigwe marufuku, kwa sababu soka siku zote huwa ni mashinani. Ukienda pale Liverpool ni mtaa, ukienda Everton ni mtaa, ukienda Frankfurt ni mtaa. Viwanja hivi vinajengwa mtaani, that's why lazima zijae. Na football is not a gentleman's game. Football ni mchezo ambao unashabikiwa na wahuni na inachezwa na wangwana. Unlike rugby, unaona? Rugby inachezwa na wahuni na inashabikiwa na wangwana, inakuwaga hivyo.
Wangwana. Naam.